Kuna mwalimu zama zilizopita, arada an yulaqina darsan talamidha, alitaka kuwapa darsa wanafunzi wake. Aliwaita wanafunzi wasiopungua 40, akawaambia na akawachinjia mbuzi, akachinja mbuzi kadhaa, ngozi ikachunwa, nyama zikakatwa. Akasema nataka steki tu, mifupa wekeni pembeni. Nyama za steki zikakusanywa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, hakuna mtu ambaye hana adui duniani, hakuna mtu ambaye hana mtu ambaye asiyemchukia. Kila mmoja lazima ana mtu ambaye anamchukia. Na nyinyi wanafunzi wangu, kwa vyovyote, kuna watu ambao kila mmoja wenu yuko ambaye anamchukia. Naomba moja moja muje muniambie, wewe wa kwanza, watu wangapi ambao unawachukia hutaki kabisa kuwaona? Akafikiria mwanafunzi akasema, watatu mwalimu. Watatu bwana, da, sitaki kuona hata mbele ya macho yangu. Mwalimu hakutaka kujua ni Waislamu si Waislamu. Na mimi nakupa bishara leo, usinikatalie na usiniamini 100%, bali ondoka nalo kalifanyie kazi. Katika watu ambao tuna matatizo ni Waislamu, na kama kuna Muislamu, kuna watu wanamkwaza anawachukia, basi nambari ya kwanza 10 bora wote Waislamu wenzake. Kachunguze hilo. Akamwambia yule mwanafunzi, chukua kilo 3 za nyama, yani kilo moja sawa na kichwa kimoja unacho kichukia. Akachukua. Wakawa wanapanda, mwingine anasema bana, mimi nawachukia wanafika watano, abachukua kilo 5. Wamekwenda mpaka kuna mtu kafika kilo 17. Akasema hizi nyama kila mmoja aondoke nayo, yani kwa kadri ya wale watu nawachukia. Kuna mmoja maskini ndo kidogo mcha Mungu, akasema bana, mimi watu wote nawapenda, kuna mmoja tu ndo simpendi. Kabasi chukua kilo 1 kwa ajili ya huyo mmoja. Kisha akamwambia hizi nyama msiende kuzipika, msiziweke kwenye friji, tembeni nayo tu muda wote, uwe nayo kama briefcase yako kwa muda wa wiki 2. Baada ya wiki 2 rudini na nyama hizo. Na kama mnavyojua wanafunzi wa zamani walikuwa mashallah wana adabu sana. Nakumbuka Waulizeni wazee wetu. Mwalimu anapigiwa deki, analimiwa shamba, anakatiwa kuni. Ndio maana alibarikiwa sana. Sisi mwalimu unaweza kumwambia chukua zako bwana, wewe unanizingua tu mimi. Ndio maana elimu sasa hivi haina baraka kama elimu ya zamani. Wanafunzi wakatii, ndugu zangu, hebu wewe vuta picha, kila mmoja anatembea na kilo kadhaa za nyama ambazo hazikawii kufanyaje? Kuharibika, kuoza. Ndugu zangu, siku ya tatu ya nne kila mmoja anapata kichefuchefu, harufu mbaya, popote anapopita anaonekana ni mtu ajabu. Huyu vipi unatembea na uchafu? Wakafanya kikao kabla hata wiki ya kwanza, bwana we, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah anasema haikalifishi nafsi bwana, hii ni taklifa. Turudi kwa mwalimu tumwambie tumeshindwa zoezi lake. Lakini kiranja akamwambia hapana, mwalimu ana hikma kubwa sana, na hii ni darsa, pengine ni darsa tutapata faida kuliko miaka yote tuliyokaa kwa mwalimu. Twendeni tuvumilie tu. Shekhe, mpaka wanafika baada ya wiki 2, funza si mchezo. Kuna wale walioshindwa kula masiku kadhaa, wanashindilia tende na maji, wamekuja kutua mzigo mbele ya mwalimu, hali ya kuwa mzigo unasindikizwa na rundo nzima ya nzi. Mwalimu akasema mnaonaje? Wakasema mwalimu, kwa kweli ni kero kubwa sana kutembea na kitu kama hichi. Akasema mmeshindwa kuvumilia kutembea na hizi nyama? Akasema ndio kweli. Akasema mwalimu, hali ni mbaya na hatutegemei kama tutakula mwezi mzima. Akasema sasa vipi, mbona huo muozo kila mmoja wenu anao moyo ndani ya nafsi yake na anatembea nao? Sasa mwalimu hatujaelewa. Anasema Kitendo cha kumchukia ndugu yako Muislamu, kuwa naye na chuki tu zisizokuwa na sababu, chuki binafsi, basi moyo wako umeoza na unatoa harufu mbaya kama hii nyama mliokuwa mkiibeba. Sasa nyama hii umeshindwa kuvumilia kuwa nayo, je, nyama ya moyo wako unaweza kuutoa? Wakaanza kulia wanafunzi, mwalimu, tufanyeje kama umuozo tunao? Akasema dawa yake ni moja tu, moyo wako ubakishe kuwa mweupe kama maziwa, uwe salama salmini, hauna mashaka, hauna chuki na muislamu mwenzako. Vinginevyo moyo unakuwa unanuka na unatoa funza ndani kwa ndani bila nyinyi kujijua.